It's me Golden Voice. Na thank you very much for watching, for subscribe to our new channel Bongo Connect. Ni TV ambayo inazidi kukupa habari moto moto kila siku. Asante sana tena ndugu mtazamaji kwa kutusupport siku zote ambazo tunakuwa wote hewani. Na leo tunaenda kumzungumzia ndugu yetu Yusufu Mlela akiwa pamoja na Ebitoke. Kumbuka kwamba Yusufu Mlela na Ebitoke ni kati ya couple ambayo imetrend sana mtandaoni. Hao ndo tunaweza tukaita siku mara nyingine kwamba hao ni true love, lakini muda fulani tunaweza tukaita ni couple ambayo inakutana na misukosuko mingi. Yusufu Mlela amesurprise watu, ameonyesha kitu ambacho watu wengi hawakutegemea baada tu ya kumposti mtoto wake kwenye Instagram na kusema kwamba nafuga nyoka. Huwezi ukaamini ndugu mtazamaji, yes, kama unavyoona picha ya Yusufu Mlela, yes, na akimtagi mtoto wake na kusema happy birthday my child. Yusufu Mlela ameonyesha upendo wa dhati sana. Unajua wazazi wengi sana, yes, ni vigumu sana kuonyesha upendo kwa watoto wao, lakini wanasema upendo ambao mtoto wako anaupata, upendo ambao mtoto wako anapokea kutoka kwako, ndio upendo ambao mtoto wako anaweza akakufanyia pindi unapokuwa umezeeka, umelala, umestaafu au umezeeka tu, hauna nguvu yoyote. Watoto wana kumbukumbu nyingi sana. Ndio maana kati ya vifo ambavyo vimehudhunisha sana nchini Tanzania na duniani kwa ujumla ni kifo cha mcheza basket mashuhuri ambaye anaitwa Kobe Bryant. Kobe Bryant alifariki alipokuwa anamsindikiza mtoto wake, yes, kufanya mazoezi. Kumbuka kwamba Kobe Bryant ni mcheza basketball maarufu sana nchini Marekani, na alikuwa anamtishia hadi mcheza maarufu duniani Jordan. Yes, Jordan. Kumbuka kwamba Michael Jordan ni mcheza maarufu, ni mcheza basket ambaye alikuwa maarufu, lakini rekodi zake zilikuja kuanza kuvunjwa na mtu ambaye anaitwa Kobe Bryant. Watu walihuzunika sana, akiwepo Michael Jordan kwenye msiba wa Kobe Bryant alihuzunika sana. Lakini kitu ninachozungumzia hapa ni mapenzi kati ya baba na mwana. Mama ambaye ni mke wa Kobe Bryant alipokuwa anatoa mausia ule, aliongea vitu vizito sana. Asema anamkumbuka sana mtoto wake kwa sababu asubuhi alikuwa anamkiss, mchana alikuwa anamkiss na jioni alikuwa anamkiss. Anakumbuka vitu vyote, ambapo muda huo Kobe Bryant na binti yake mpendwa walikuwa wamefariki. Inasemekana kwamba ilikuwa ni vigumu sana kuachanisha Kobe Bryant na yule binti kwa sababu walikuwa na mapenzi ya dhati. Yani yule binti anasema kwamba angefariki mmoja wapo, labda mwingine angefuata muda huo huo. Kwa hiyo mke wake Kobe Bryant anasema kwamba ilibidi tu Mungu awachukue wote wawili kwa sababu angemchukua mtu mmoja ingeshindikana. Vivyo hivyo tunamuona Yusufu Mlela ni kati ya Watanzania ambao wameonyesha upendo wa dhati kwa watoto wake. Yusufu Mlela ameonyesha upendo wa dhati kwa kumposti mtoto wake na yule mwanamke. Watu wengine wanasema sijui ni mke wake sijui nini, ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mweusi na ni mama fulani hivi wa kujiheshimu sana. Kama unavyojua, wanasema Watanzania, muandikie kichwa cha habari, habari yote ataizungumza. Wewe andika kitu kichwa cha habari, hamna haja ya kuandika vitu vingi. Andika kichwa cha habari, alafu vitu vingine vyote atamalizia. Ndivyo ilivyotokea baada ya Yusufu Mlela tu kuposti picha ambayo inamuonyesha yeye pamoja na yule mama, basi watu wana mizengo wengi wameanza kuongea mambo mengi sana. Wengine wameanza kumponda yule mwanamke wakisema huyo mwanamke ndo mzazi mwenzako. Wengine wamesema Bitoke yuko wapi? Kuna wengine wanasema huyo ni muhehe nini. Lakini Yusufu Mlela kuna neno lingine ambalo amesababisha, yes, nizungumzie habari hii siku ya leo. Ameandika kwamba kama anafanana na mama yake, anasema mtoto huyu kama anafanana na mama yake basi anaogopa sana, akasema nafuga nyoka. Watu wengi wameanza kumshambulia Yusufu Mlela kwa maneno mengi sana. Wengine wakaanza kusema unamhitaji mtoto wako ni nyoka. Na hilo neno kama nilivyosema ni neno ambalo ni neno tata. Watu hawajui kwamba YUSUPHU MLELA kwa nini amesema kwamba anafuga nyoka? Anafuga nyoka kwa sababu mtoto wake labda atakuwa na tabia kama ya mama yake ambaye ameachana naye, au anafuga nyoka kwa sababu kama unavyojua mabinti wa kike mara nyingi huwaga wanasumbua sana wakifika umri fulani, au anafuga nyoka kwa namna gani? Au ndio ile anasema yeye ni nyoka, kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka. Yes, kama unavyosema Watanzania tupe kichwa cha habari, lakini vitu vyote watamalizia. Watu wengi wamezungumza, wengine wakimlaumu, wengine wakisema kwamba amezoea kuchezea mabinti wa watu, basi na wakwake atakomeshwa. Lakini asilimia kubwa, asilimia karibuni 90 na kitu, wamezidi kumpongeza YUSUPHU MLELA kwa kusema ni baba ambaye anafaa kwa kuiwakilisha jamii ya Tanzania, kwa sababu anaipenda familia yake na kuona kwamba yuko katika wakati mgani, lakini ameonekana kwamba amemcomment, amemuonyesha mtoto wake yule ambaye anampenda na kuonyesha Watanzania kwamba ana mtoto. Watu wengi sana walikuwa hawana imani kwamba YUSUPHU MLELA labda atakuwa na mtoto mkubwa kiasi kile, na kuna wengine wamefikia hatua ya kusema kwamba huyo mtoto wa YUSUPHU MLELA, yes, amezaa na Ebitoke. Ikumbuke tu, yes, ndugu mtazamaji, kwamba YUSUPHU MLELA na Ebitoke mapenzi yao hayajaanza muda mrefu sana. Ebitoke ana historia ndefu kidogo tena. Ebitoke ni kati ya wanadada ambao kwa mwanzoni walikuwa wanaigiza kama mouse girl, na ukiangalia kabisa alipokuwa anaingia timamu Ebitoke kabla mkali wenu, kipindi kile mkali wenu ndo anawika sana. Ebitoke alionyesha kwamba ni house girl ambaye anapenda sana kuvaa wanja. Lakini Ebitoke pia alikuwa anapenda kuigiza kama ni house girl ambaye ni mshamba, hajui vitu vingi sana. Na Ebitoke pia alikuwa anapenda kuigiza kama mtu ambaye hata ongea yake ni ya kijijini sana. Wananchi wengi walipenda uigizaji wa Ebitoke kutokana na ile hali ya kuigiza kama mtu ambaye hajui vitu vingi, wakati muda huo huo akiwafurahisha na kuwaburudisha. Lakini Ebitoke yule sio Ebitoke wa sasa hivi. Ebitoke tabia ilianza kubadilika baada kwa mara ya kwanza akalipojitangazia kwamba yeye ni bikira. Vyombo vya habari waliendelea kumfuatilia. Kumbuka kwamba Ebitoke ni kati ya wasanii ambao wana viewers wengi sana Instagram. Hadi sasa hivi Ebitoke ana viewers milioni 3. Kwa watu walipoendelea kumfuatilia Ebitoke akasema pia anampenda Ben Pol na yuko tayari Ben Pol amfanyie kitu chochote kile ikiwepo na kuondoa ubikira wake, jambo ambalo lilitrend sana mtandaoni na watu wengine wakajua kwamba Ebitoke na Ben Pol wanatoka. Lakini kijana Ben Pol ni kati ya wasanii wachache ambao hawana rumors, hawana kashfa mbaya. Kwa hiyo alikataa kabisa kuwa na mahusiano na yes Ben Pol na Ben Pol pamoja na mahusiano kwa pamoja na Ebitoke, kitendo ambacho kisababisha Ebitoke aanze kumtafuta YUSUPHU MLELA. Ebitoke na YUSUPHU MLELA walionekana wako karibu, lakini inasemekana kwamba Ebitoke aliweza kushinda moyo wa YUSUPHU MLELA baada ya kwamba YUSUPHU MLELA inasemekana kwamba alikuwa ananunuliwa vitu vingi ikiwepo boxer na vitu vya kuendelea. Mahusiano yao yalizidi kuwa kwa kasi sana mpaka pale ambapo inasemekana kwamba Ebitoke aliachwa na YUSUPHU MLELA na YUSUPHU MLELA akaanza kutoka na Beyonce Wabuza. Kumbuka kwamba Beyonce Wabuza ni kati ya wanawake ambao wana mashauzi wengi sana. Yes, haitoka na Ebitoke, lakini jambo ambalo Watanzania hawezi kulisahau ni pale YUSUPHU MLELA alipokuwa na Ebitoke, walipokuwa kwenye conference, walipokuwa kwenye hoteli moja kikubwa sana, yani kama sikosei kwa nyota 5 nyota 4. Yes, Ebitoke aliingia pale na kufanya fujo nyingi sana. Alitoa lile wigi la Beyonce wa Buza na kutaka kumtandika sana mpaka pale kaka yake Ebitoke ambaye inasemekana ni mwanasheria kuingilia kati ugomvi ule. Lakini leo watu wameshangaa sana kwamba Ebitoke na YUSUPHU MLELA kama unavyojua baadaye walikuja kupatana, na walivyopatana Ebitoke na YUSUPHU MLELA wakaonyesha wana mahusiano mazuri, lakini tu sio kwamba wana mahusiano mazuri. Yes, YUSUPHU MLELA Mlelando akampa dili la ubalozi Ebitoke, ubalozi wa DSTV, na kama tulivyoona kwamba pale Kaka mtu alichanganyikiwa sana, kaka yake Ebitoke alichanganyikiwa sana kuona kwamba Ebitoke amepewa milioni 200, na tuliona video kama sikosei, ni video ambayo nilitoa hapa, nilikuwa mtu wa kwanza sana kutoa kutokana na mimi kuwa karibu sana na watu wa Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela, ni watu wangu wa karibu sana. Ni kati ya vitu nilivyotoa pale na mkaona, ndugu watazamaji, kwamba jinsi gani Ebitoke na Yusufu Mlela walirudiana. Ni kopa ambayo tunaipa big up, ni kopa ambayo tunaikubali sana. Yes, kiufupi mimi Ebitoke ni kati ya wasanii na wakubali, ni kati ya wasanii wachache ambao wanatoka kwenye zero to hero. Lakini cha ajabu leo hii Ebitoke haja comment kitu chochote kwenye picha ya Yusufu Mlela kumtakia happy birthday mke wake. Je, Ebitoke amechukia? Tuendelee kuangalia Bongo Connect ili tuendelee kuangalia kupata habari zinazo trend sana kwenye mtandaoni, na tuendelee kuona kwamba yes, Yusufu Mlela labda anaweza akazungumzia kwamba nafuga nyoka, alikuwa anamaanisha kitu gani, au alikuwa anapenda tu kuwachanganya wanamizengo. It's me Golden Voice, kama kawaida nakupa vitu vizuri, vitu vitamu ambavyo unavipenda, nakupa vitu ambavyo kwa kawaida kuvipata ni vigumu sana. Yes, endelea kuangalia Bongo Connect. Na ndugu mtazamaji, kuanzia sasa hivi tena kuna ofa tena inajitokeza ya mtu ambaye atakuwa kwanza kucomment, kushare na kulike video yetu, moja kwa moja atapewa vocha ya buku. Hakikisha kwamba unatumia mtandao ambao ni rahisi sana kukupa vocha yako. Ukishaandika namba yako pale ya chini, sema kwamba hii ni namba ya Airtel, kama ni Airtel, kama ni Vodacom andika pale chini namba ya Vodacom, na kama ni Zantel andika pale chini hii namba ya Zantel, na kama ni mtandao wote kama Tigo andika pale chini, ili iwe rahisi sana sisi kukupa zawadi yako. Usikose zawadi ya vocha, hasa kipindi hiki cha ambacho Watanzania wengi tuko karantini. Yes, usikose vocha 1000 pindi pale unapo comment, kulike na kushare video kwenye magrupu mengine. Asante. Ukishare andika pale chini kwamba nimeshare ili uweze kupata hata vocha ya 2000. Kama habari ulioshare itakuwa imekimbia, mtu wa kwanza atapata 2000. Asante sana. It's me Golden Voice, kama kawaida we are watching Bongo Connect.